Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa saa hii ya kuweza kulitafakari neno lako kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu wenzetu, lakini kwa ajili ya kukutumikia wewe, maana kwenye Mathayo 6 fungu la 33 cha kwanza ni ufalme wako na mengine yote yatafuata. Kwa ajili ya hiyo neema yako na itukalie, maana nimekuomba katika Kristo Yesu Bwana, amen. Jana kwenye episode 1, kwenye somo letu la kwanza jana, tulijifunza juu ya kile tulichokiita KUMUONYESHA Baba. KUMUONYESHA Baba ilikuwa ni hitaji la Yesu. Kwenye Yohana 1 fungu la 18, Yesu peke yake ndiye anayemuona Baba. Kwa hiyo akawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yale mamlaka ndiyo ambayo kila mtu katika Ukristo anatakiwa kuwa nayo. Jana tulisema kwenye bustani ya Edeni hapakuwa na shida kabla ya anguko la dhambi, na kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wanadamu wakawa hawamuoni Mungu, lakini Yesu akaja kutuonyesha Mungu, kutuonyesha Baba. Katika hali hiyo Yesu akachukua mamlaka aliyokuwa Adamu amempa Shetani, na baada ya Yesu kumnyang'anya Shetani, ikawa yale mamlaka tayari mwanadamu ameyapewa kupitia Yesu. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 fungu la 19, Yesu anasema exousian, nimewapeni ninyi mamlaka ya kumkanyaga shetani na mawakala zake. Anasema nyoka na nge na nguvu zake zote, na wala hakuna kitakachowadhuru. Kwa hiyo Ukristo unatakiwa kuonyesha kwa vipimo uwezo wake. Ukristo unatakiwa kuonyesha wazi kabisa kwa vipimo vyake kwamba upo hapa duniani. Ukristo unatakiwa kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu uko hapa duniani na unafanya kazi. Hicho kitu jana nilisema tunaita inaugurated eschatology. Sasa Wakristo duniani ni bilioni 2.4. Dunia nzima ina watu bilioni 8.1. Kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 30 raia wa dunia hii ni Wakristo. Katika statistics, ukichukua asilimia 10 tu ya jumla kuu utapata confidence interval ya 100%. Yaani utapata uhakika kwa asilimia 100. Kwa lugha rahisi ni kwamba kama Wakristo ni zaidi ya asilimia 30, ina maana kwamba dunia ilitakiwa kuona matokeo tuliyoyataja jana kwamba yanathibitisha kwamba Ukristo uko hapa duniani. Lakini mpaka dakika hii tunavyoongea, Ukristo ni kama haupo kabisa duniani ki statistics, kitakwimu, kwa sababu asilimia 95 ya raia wote wa dunia wanakaa kwenye umaskini uliokithiri. Na hizi ni takwimu nimezitoa Davos kwenye World Economic Forum ya mwaka huu 2024, kule ambako Martin Schwab na wenzake wale wa asilimia 100, wale wa asilimia 1 samahani, wanataka kubadilisha mwelekeo wa dunia. Sasa mwelekeo wa dunia ubadilishwe na watu wenye roho ya shetani au ubadilishwe na watu wenye roho wa Mungu? Hoja yangu inakaa hapa, naomba nirudie tena. Mimi ni mteologia na mimi ni mkriminologia, kwa ninatia taaluma yangu hapa kwenye kumwamini Mungu. Kweli kimahesabu, je, ni sahihi kuongozwa na watu asilimia 1 wanaongozwa na shetani na sisi ni zaidi ya asilimia 30 tunaoongozwa na Mungu? Dunia ilitakiwa iwe imeng'aa mng'ao na utukufu wa Mungu, lakini haipo hivyo. Na kwa nini haipo hivyo? Kwa sababu Kristo umepigwa na shetani. Shetani amelishinda kanisa, lakini sio kwa asilimia 100, ila amelishinda. Manake kanisa lingekuwa halijashindwa, utukufu wa Mungu ungekuwa umeonekana tayari kwenye hesabu ambazo nimekwisha kuzitanguliza hapo mbele. Kwa hiyo hapa ninaleta uamsho na waamsha Wakristo popote watakaosikia video clip hii wagundue kwamba tumemwaibisha Mungu.
Mamlaka tumepewa ya kukanyaga nyoka na nge. Mamlaka tumepewa ya kumharibu shetani na nguvu zake zote, na hakuna chochote kitakachotudhuru. Lakini badala yake shetani anatukanyaga sisi, na sisi ndo tunaonekana underdogs, sisi tunaonekana ndo wanyonge. Tunakuwaje wanyonge wakati tumepewa mamlaka, exousia, authority, yani yale mamlaka ambayo Mungu anayo mwenyewe ametupa sisi, wala hakuwapa malaika. Mamlaka tulionao sisi ni yale ya Mungu ya kuumba mbingu na dunia, tumepewa. Mathayo 17 fungu la 20. Haya mamlaka ambayo nimewapa, mkiwa na imani kidogo tu kama punje ya haradali, mnaweza kuhamisha milima. Kapunje kadogo tu, kaimani kadogo tu. Ina maana kanisa kitu ambacho halina ni imani. Kanisa halimwamini Yesu. Kanisa halina Mwokozi. Kwa hiyo sasa tuanze kujifunza, tulishindwa wapi kuwa na imani na Mwokozi ambaye tunamfuata? Hapa ndipo video clip hii inapofika mahali ambapo tunafikia mwisho. Na sitaki kufikia mwisho bila kuomba. Nataka tuombe ili episode 3 tuanze kufanya diagnosis, imani ilipotelea wapi? Kwa sababu Yesu aliuliza, mwana wa Adamu atakaporudi ulimwenguni, je, atakuta watu wanamwamini? Atakuta watu wanapasisti kwenye imani? Ataona mnamng'ang'ania? Manake kama Yesu akija hapa kwa kipimo kabisa kile cha hesabu nilizotanguliza hapo mbele, Yesu atakuta hana cha kupeleka mbinguni, atakuta dunia iko tupo, haina watu wanaomwamini. Labda watakuwa kama wakati wa Nuhu walikuwa watu 8, Sodoma Gomora walikuwa 4, na siku za Nuhu na siku za kuja kwake mwanadamu labda atakuta familia chache. Sasa kwa nini tupate familia chache wakati tumesamehewa? Ngoja niwasomee fungu muhimu sana. Kwa maana nasoma Wakolosai sura ya 2 fungu la 13. Kwa maana mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, yeye aliwaleta pamoja naye akisha kuwasamehe makosa yenu yote. Sasa sio kuwasamehe makosa, kwa sababu Adamu pale kwenye bustani ya Edeni hamna mahali popote alipotubu, lakini akiwa hakutubu Mungu alikuja kumletea wokovu. Hiyo inaitwa neema. Hiyo inaitwa neema. Kwa hiyo Mungu alichokifanya katika Kristo ni kutuletea neema ya kutuwezesha kuwa watoto wa Mungu. Eklesifase pantata paraptoma, akatusafishia dhambi zote. Kama kuelewa sana kwamba lazima tupate neema. Basi kwa sababu hiyo sasa tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakutukuza kwa maana tumejaribu kufanya diagnosis ya shida ya Ukristo kwamba kanisa halikuamini, na ulishaonya kwenye Mathayo 7 ya kwamba wako watu watakaosema siku ya mwisho, tulitenda miujiza kwa jina lako, kwa jina lako tukatoa pepo, lakini wakashangaa kwamba walitakiwa kukataliwa maana hawakutenda mapenzi yako. Basi utusaidie tutende mapenzi yako, maana tumekuomba katika Kristo Yesu Bwana. Amen.